Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki, nikitumai buheri wa afya tele. Bunge la bajeti linaendelea Dodoma, na mwishoni mwa wiki jicho na sikio la kila Mtanzania limekuwa katika Wizara ya Madini ambayo iliomba na kuidhinishiwa zaidi ya shilingi bilioni 83, ongezeko la karibu bilioni 16 hivi nukta kadhaa ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha uliopita. Na kuweka kumbukumbu sawa ni kwamba hadi kufikia Machi mwaka 2022, bajeti ya mwaka wa fedha 2021/22 wizara ilikuwa imepokea shilingi bilioni 39 kutoka hazina kati ya zile 66.4 zilizokuwa zimeombwa. Na bila shaka tutaanzia hapo. Hii ni Mizani ya Wiki, mimi ni Faraji Sendegea, na nichukue fursa hii sasa kuwatambua wageni ambao tutakuwa nao katika Mizani ya Wiki kuangazia sekta ya madini kwa ujumla wake. Na tunaye Mheshimiwa Doto Biteko, daktari huyu ni waziri wa madini akizungumza nasi kutoka Dodoma studio zetu. Dokta, karibu sana.
Asante sana.
Pamoja na dokta hapa studio za Dar es Salaam tunaye Humphrey Simba. Humphrey Simba ni mdau wa sekta ya madini. Karibu sana Humphrey. Humphrey ni mtaalamu wa manunuzi na mshauri wa katika eneo la ushiriki wa Tanzania kwenye sekta ya madini. Karibu sana. Tunaita local content.
Yes, asante sana.
Karibu sana. Lakini pia tunaye Patrick Nanyaro, mtaalamu wa fedha kwenye sekta.
Naam, asante sana.
Karibu sana. Naam. Lakini labda tuweke kumbukumbu sawa. Pale mwanzo nilikuwa najaribu kukumbuka takwimu za bajeti yako, labda utusaidie kidogo kuziweka sawa.
Na tumeomba kwenye bunge hili tumepitishiwa shilingi bilioni 89 na milioni 357 ambayo imeongezeka. Mwaka wa jana tulipewa bilioni 83.4. Tunaamini kwa fedha hizi zitatusaidia kutekeleza malengo haya ambayo tumejiwekea katika vipaumbele tulivyojiwekea mwaka huu.
Nakushukuru sana. Nafahamu kwamba Humphrey ulikuwa Dodoma, ulikuwa bungeni wakati hotuba ikiwasilishwa na taasisi yako ilifanya na uchambuzi wa kina wa bajeti yenyewe.
Ndio. Ndio.
Hebu nipe tathmini kidogo tu kwanza kabla hatujaenda kwa Daktari Doto Biteko.
Waziri aliwasilisha bajeti ya Wizara ya Madini, bajeti ambayo ina karibu takriban bilioni 89, akiomba bunge liidhinishe na iliidhinisha bajeti hiyo ikijikita zaidi katika sehemu kubwa ni matumizi ya ndani, lakini pia akitaka kuongezewa uwezo kwenye taasisi zake ambazo ni taasisi muhimu sana katika Wizara ya Madini, ikiwemo taasisi ya Geological Survey of Tanzania GST, Tanzania ya Jiomolojia, taasisi ya Jiomolojia na taasisi zingine ambazo ziko kwenye Wizara ya Madini. Ni bajeti ambayo inaenda kuendana na kasi ya mchango wa sekta ya madini ambao pia kwa kipindi cha miaka mitatu hii ya karibuni imekuwa ni sehemu kubwa kabisa ya mchango wa kwenye pato la taifa. Na kwa mujibu wa bajeti ile waziri alitaja na namba ambayo ni karibu asilimia 9.7, namba ambayo ndiyo madini, sekta madini inachangia katika pato la taifa. Namba hii ni namba ambayo imekuwa kutoka namba ya asilimia 4 siku za nyuma, na kwa sasa hivi imesemwa ni 9.7, na kwa mpango wa miaka wa 2025 wa serikali ni kufikia asilimia 10. Kwa hiyo bajeti hii ambayo waziri ameomba ni katika kwenda kuwezesha kuchangia trilioni 1 katika kupata mapato ya ndani ya Wizara ya Madini ya trilioni 1, mapato ambayo yamepanda kutoka mapato ya mwanzoni ambayo ilikuwa ni bilioni 600 hivi katika mwaka 2022/23. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2023/24 waziri ameomba bilioni 89 akazitumie na taasisi zake kuweza kuzalisha trilioni 1 kama mapato ya wizara. Kwa hiyo ni bajeti ambayo inaangaliwa ilikuwa ni ya matumaini kwa wizara, lakini pia ikilenga kwenda na kasi ya sekta ya madini ambayo imekuwa.
Mheshimiwa Waziri, Humphrey hapa anajaribu kufanya tathmini ya uchambuzi wake baada ya kusikiliza bajeti, kwa sababu pia alikuwa ni miongoni mwa wageni bungeni, kwa hivyo alifuatilia kwa karibu, lakini pia akafanya uchambuzi. Na swali langu la msingi kwako ilikuwa ni maombi ya bajeti iliyoidhinishwa na kiwango cha fedha ambacho kilitolewa katika kipindi cha mwaka wa fedha uliopita. Tunaona kwamba ni kiwango kidogo cha fedha ikilinganishwa na fedha inayoombwa mara nyingi. Haya matumaini ambayo anatuambia hapa Humphrey, unayaona kwa mwaka huu wa fedha yakileta hayo matumaini ambayo tunayaona kwenye bajeti yako?
Maoni yangu ni kwamba fedha tulizoomba na namna ambavyo serikali inavyotupatia fedha Wizara ya Madini, Yaweka sio matumaini hewa. Kwa vile tulivyojipangia kwa mwaka huu wa fedha zinatosha, na serikali ya awamu ya sita namna yake ya utoaji wa fedha kulingana na bajeti umekuwa ni wa kuridhisha sana, na kwa hiyo nataka nikuhakikishie wewe pamoja na watazamaji wote kwamba tuliyoyapanga kuyafanya kwa kuzingatia fedha tulizopewa tutayafanya.
Mheshimiwa Dr. Doto, nitarejea kwako, ngoja nirudi hapa studio kwa Patrick na Nyaro. Patrick, katika uchambuzi wenu mkiangalia budget, maeneo gani ambayo mnafikiri yakiwekewa mkazo tutapata hayo matumaini ambayo waziri anasema sio hewa?
Yeah, naam. Kwanza nashukuru sana kwa nafasi uliotupatia kuweza kufika hapa na kutoa maoni yetu na uchambuzi wetu. Lakini kwangu mimi labda kwa kujibu swali lako moja kwa moja, sehemu ya kwanza ambayo nadhani ni ya muhimu sana kuangaliwa ni kwenye matumizi ya maendeleo. Sababu ukiangalia budget mwaka jana ilitengewa takriban shilingi bilioni 22 kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Na so far ukiangalia ile kasi ya utoaji fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo kidogo ilikuwa sio kubwa sana katika miezi 9 iliyopita, na ni matumaini yetu kwamba baadhi ya shughuli zile zinaweza zikakamilika, baadhi ya shughuli zinaweza zikapata funding hizo pesa katika kipindi hiki kilichobakia ili kuweza kutimiza malengo ya maendeleo. Na katika bajeti mpya kuna ongezeko kidogo, takriban shilingi bilioni 23 zimetengwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo, na ni shughuli ambazo nadhani zitaiwezesha wizara kwa namna moja au nyingine kuweza kukamilisha, kufanikisha utendaji wake kitaasisi, lakini pia kimifumo, kwa sababu unaongelea labda ujenzi wa ofisi za katika zone, unaongelea labda shughuli za mifumo ya TEHAMA, unaongelea uwekezaji katika kampuni tanzu, zile kampuni ambazo ziko chini ya wizara, taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya wizara ambazo alisema mwenzangu hapa, ikiwemo taasisi ya jiolojia, taasisi ya ile jiolojia, kampuni kama STAMICO na kadhalika. Hizo zikipata kipaumbele na fungu likatengwa na likafika, zitawezesha zile kampuni kuweza kufanya shughuli zake kwa ufanisi na kuweza kutimiza baadhi ya malengo, kwa sababu baadhi ya shughuli zao ni katika kuwezesha sekta kukua. Kwa kama zinasuasua, kama zile taasisi zinapata mkwamo kwa namna moja nyingine kwa sababu ya ukosefu wa fedha, hazitaweza kutoa mchango wake unaohitajika katika kuwezesha aidha taasisi za kiserikali zinazofanya shughuli za madini direct, lakini vile vile taasisi binafsi, makampuni binafsi ambayo yanafanya shughuli kwenye sekta ya madini kuweza kupata huduma stahiki. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hilo ni swala la muhimu sana. Shughuli zingine kama zile za kawaida, matumizi ya kawaida, nadhani yako utoaji wake wa fedha unaendana kadri ya kasi ilivyo, lakini kwangu mimi focus kubwa nadhani pia ingekuwa kwenye shughuli za zile budget ya maendeleo. Yeah.
Na mwenyewe anatuambia kwamba ni matumaini yasiyo hewa, kwa hivyo tunaamini.
Ndio. Naam.
Na Dr. Doto, narudi kwako, nikijaribu kuakisi kilichotokea bungeni. Kuna hoja kwamba sekta ya madini ambayo kwa kiasi inategemea sana dhahabu, mchango wake bado si mkubwa sana katika pato la taifa, yani ni mdogo kuliko ilivyotarajiwa, kwamba ikiwa mchango utaendelea kuwa chini ya 8% mpaka 10%, manake tusahau habari ya kuondoa umaskini ambayo tunategemea sana madini yatusaidie kuvuka hapo. Lakini kabla hujajibu hoja hiyo, na tumsikie mbunge wa Ubungo Profesa Kitila Mkumbo ambaye yeye anaamini kwamba kuna haja ya kuangalia upya mfumo wa usimamizi wa madini nchini na kuhakikisha kwamba baadhi ya madini yanakuwa chini ya serikali kwa 100%. Labda tuanzie hapa kwanza kwa kumsikiliza Profesa Mkumbo kabla sijaja kwako.
Kuna haja ya kuangalia upya modo yetu ya uendeshaji wa madini hapa Tanzania. Tumeshapitia hatua tatu. Kwanza tulianza na wakoloni. Walipokuja wakoloni hapa, Waingereza, ule mradi wa Mwadui, wanafahamu watu wa madini, walikuwa wanamiliki De Beers 50%, serikali ya Uingereza 50%. Na sisi tulipokuja kwenye azimio la Arusha tukatangaza kwamba madini yote katika nchi hii yatakuwa chini ya serikali, ndipo tukaunda STAMICO. Haikufanya vizuri sana kwa sababu zinajulikana. Miaka ya 90 tukahama, tukaenda kwenye ubinafsishaji na tukasema kazi ya serikali ni kukusanya kodi Na kuweka mazingira ya kuvutia wawekezaji, basi uchimbaji na kadhalika waende sekta binafsi. Hii ituleta matatizo, ndio ikatubakishia mashimo. Hatujafaidika sana miaka 20 ya sera hiyo. Ndio mwaka 2015 17 tumekuja na sheria mpya hizi mbili, tumezitekeleza, lakini Mheshimiwa Waziri na Mwenyekiti, tumebadilisha na tumefaidika kwa kiasi. Lakini kwa kweli ambacho tumebadilika kikubwa, tumebadilisha sana sana numbers. Ile sera ambayo tulikuwa nayo mwanzoni, hapa tulipofika serikali na sisi kama bunge tukubaliane kuchagua baadhi ya madini ambayo piga ua 100% yatakuwa chini ya serikali. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri mwenyewe kwenye hotuba yake ameshaainisha madini haya yapo, palladium, nickel, graphite yametajwa pale vizuri kabisa. Na hii ambayo ameongea Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya sheria hapo ya mambo ya Liganga na Mchuchuma. Tuwekeze. Nilikuwa naangalia uwekezaji maana yake nini? Ukiangalia katika miaka wenzetu wa Tume ya Madini wameainisha madini mengi pale, lakini nimechagua 7. Thamani ya uwekezaji wa madini haya kwa miaka 10 mpaka 20 ijayo ni bilioni 4.385, ita sawa na trilioni 10. Mauzo atakayotokana na uwekezaji huu ni dola za Kimarekani bilioni 63. Hii ni GDP ya Tanzania kwa sasa almost sawa na trilioni 145. Sisi tutapata nini? Tutapata dola bilioni 17 sawa na trilioni 39, asilimia 27. Sio kama nielewa hapo. Yaani uwekezaji wote huu utakuja, tutaambulia asilimia 27 ambayo ni chini hata ya corporate tax. Na hapa ni gharama, tumeshachukua kila kitu, royalty, inspection fee, corporate tax, kodi zote. Kwa hiyo nachotaka kupendekeza hapa ni kwamba tubadilishe modo hii tubadilishe, ili baadhi ya madini yaende STAMICO, STAMICO imarishwe, ipewe mtaji, ipewe watu wa sahihi, ili hivyo hivyo.
Naam, nije kwako sasa Dr. Doto, baada ya kusikia mtazamo wa Profesa Mkumbo alipokuwa akitoa maoni yake bungeni, tusaidie kupata picha ya hiki anachokisema.
Uchimbaji, sehemu kubwa sana ya fedha ambazo zinatumika ni kwenye eneo la utafiti. Na utafiti ni eneo ambalo lina riski kubwa, kwa sababu unaweza ukaweka dola nyingi tu za Kimarekani mamilioni, alafu mwisho wa siku ukakosa hayo mashapo ambayo unayataka. Na kwa hiyo si jambo la kuanza leo alafu kesho ukapata mgodi. Ndio maana utaona katika kipindi cha zaidi ya miaka 15 hapa nchini hatukuwahi kufungua mgodi mkubwa mpya, ni kwa sababu hizo hizo. Ukiangalia migodi kama ya GGM imeanza kufanyiwa utafiti miaka mingi sana na imekuja sasa kuendelezwa miaka ya mwishoni mwa 90, zaidi ya miaka mingi, na watu wengi wamefanya utafiti kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo kusema kwamba kuna madini ni lazima tuseme kwamba haya ni ya kwetu ni wazo zuri, lakini ni lazima tujue ni madini kiasi gani yanaweza kuchimbwa kwa namna gani, kwa teknolojia gani, na mtaji unaohitajika ni kiasi gani. Hicho sasa ndio kinakupa uhalali wa wewe kusema okay, nina mali kiasi hiki. Na ndio maana tumesema hatua ya kwanza ambayo lazima tuende nayo ni kuwekeza zaidi kwenye utafiti kwa kutumia GST, na tukabadilisha na sheria ya GST tukaipa mamlaka ya kufanya utafiti badala ya kufanya prospecting peke yake, ili GST na yenyewe kwa kushirikiana na sekta binafsi waweze kutambua mashapo, na mwisho wa siku tuwe na document ambayo inasema ukienda eneo hili utakuta madini hayo. Kwa mimi kwa kweli na waelewa wanaosema tuwe na madini ya kwetu 100% ili tuweze kuyachimba. Muhimu na ambacho mimi nasema tuwekeze kwanza kwenye utafiti zaidi ili tuweze kujua zaidi tuna kiasi gani tulicho nacho. Sasa niliona kwenye eneo linalozungumzwa la mapato trilioni zaidi ya 180 na kitu zilizotajwa na kodi ambayo tunaweza kupata. Sasa watanisaidia wachambuzi wa fedha wako hapo, ni kwamba ukitaka kuangalia manufaa ya sekta ya madini usiishie tu kwenye kodi, lazima uende mbele zaidi, uangalie manufaa unayoyapata au linkage kati ya sekta yako na uchumi mwingine. Kwa mfano Utakuwa na mgodi mahali fulani, kuna shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zinafanyika ambazo uwepo wa mgodi utasisimua uwepo wa shughuli nyingine au uchumi mwingine. Kuna kodi ambazo zitalipwa, kwa mfano pay as you earn, SDL na kodi nyingine nyingi ambazo zitakuwa zinalipwa. Lakini huduma zitakazokuwa zinatolewa, makampuni ambayo yatakwenda kufanya kazi za uchimbaji yatalipa kodi. Kuna watu watakao kwenda kuuza chemical au kuuza bidhaa mbalimbali kwenye ile migodi watalipa kodi. Na utaona kwamba kwenye kufanya hesabu hizo factor za watu wanao jumuishwa kwenye uchumi wa madini kwa kutoa huduma au kutoa service, huwezi kuwaona kwa kuwa capture kwa namba ambazo Mheshimiwa mbunge alikuwa anazungumza. Kwa hiyo muhimu ni kwamba utapata kodi, lakini sekta ya madini itakuwa kiini cha kusisimua uchumi mwingine. Kwa mfano, watu wa kilimo watapata mahali pa kuuza mazao yao ya kilimo, ambayo nayo ni itasisimua ukuaji huo, kwa sababu utapata bei nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Utajenga viwanda vingi zaidi, ambako kwenye viwanda huko na kwenye utapata kodi na watu wataajiriwa kutokana na rasilimali madini hizi ambazo tutakuwa nazo. Leo tunajenga kwa mfano refinery pale Geita, pale Kahama ya kurefine niko, ambako kutakuwa na wafanyakazi zaidi ya 1000 watakao kuwa hapo. Hawa wafanyakazi wataishi Kahama, watanunua bidhaa Kahama, watakuwa na ajira, utapunguza umaskini na mzunguko wa maisha ya wale pale watu utakuwa mkubwa zaidi. Na ukitaka kuliona hilo, nenda kwenye maeneo ambayo mgodi umefungwa, uende Nzega kwa mfano. Nzega ilivyokuwa kabla Resolute haijahama, mfumo wao wa maisha na uchumi wao umeshuka sana. Hata Kahama ambako Buzwagi imefungwa, tishio kubwa lililokuwepo ni kwamba uchumi wa pale utashuka sana kwa sababu ya uwepo wa uchimbaji madini ule. Ukienda Mwadui inayotajwa hapo miaka ya nyuma hapo wakati wa COVID walikwenda kwenye care and maintenance, uchumi wa pale uliathirika sana. Maana yake ni kwamba uwepo wa madini mahali fulani unafungamanisha uchumi mwingine na kufanya ule uchumi usisimke na watu waweze kupunguza umaskini kwa sababu ya uwepo wa mgodi ule. Lakini ukienda kwenye numbers tu ukaishia kwenye royalty, pay as you earn, free carried interest, ukaacha manufaa mengine, actually utaacha manufaa makubwa zaidi ambayo yatakufanya upate kodi nyingi zaidi. Kwa hiyo sekta ya madini ni sekta wezeshi inayofanya sekta nyingine zikue. Sasa issue ya De Beers ilikuwa ni kila akiweka mtaji anapunguza share za serikali. Zimeshuka mpaka zikafika 25%. Sasa zilivyoshuka mpaka kufika 25% ni kwa sababu share za serikali zilikuwa hazilindwi na sheria. Anaweza akatokea mtu mmoja tu mwenye mamlaka akasema, bwana, mimi sina mtaji, wewe dilute share zetu, alafu tutaona huko mbele ya safari. Matokeo yake tusingekuwa makini, tungekuja kukuta ile Mwadui yote asilimia zote ni za mwekezaji. Serikali ya awamu ya sita baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, tulipitia mikataba ile tukagundua kuna matatizo mengi sana. Moja, kama ilivyosema, kwenye mikataba yote ya nyuma kule hatukuwa kwenye bodi kabisa. Kwa ni wao wanaamua, wanakuja kutuletea hesabu mwishoni mwa mwaka, kuna nini kilichotokea. Leo tumebadilisha mfumo, bodi zote za mikataba tuliyoingia zote tumo, lakini vile vile kuna nafasi kwenye management mbili zinateuliwa na upande wa serikali. Na matokeo yake baada ya kufanya majadiliano zaidi tumezipandisha hata hizo hisa za Mwadui WDL kutoka 25 zimepanda hadi 37. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuliona katikati ya majadiliano kuna vitu fulani ambavyo wao wenyewe walikiri kwamba kulikuwa na makosa, na kwa hiyo tukakubaliana kuzirudisha walau kufika 37%.
Nakushukuru sana Doto. Nimekuacha makusudi ili tupate picha pana baada ya hoja nyingi ambazo watu wanazizungumza hapa na pale, na lengo ni kupata uelewa kuhusiana na sekta yenyewe inavyoendeshwa. Na nirudi hapa kwa wataalamu wangu wachambuzi. Nianzie kwa Patrick, mtaalamu wa fedha.
Naam.
Ukimsikiliza Dr. Biteko anatupatia picha pana kwamba kama sekta inasisimua sekta nyingine, na kwa hivyo kuiangalia yenyewe unaweza ukaiona kama mchango wake katika pato la taifa ni mdogo. Hebu nipe mtazamo wako wa kifedha.
Naam. Mimi nadhani ni vizuri pia kutumia mifano. Na mfano mzuri wa sekta ambayo ilisisimua, sekta ya madini kusisimua sekta nyingine ni South Africa, Afrika Kusini, ambapo kwa muda mrefu wamekuwa katika uchimbaji Na walikuwa wanapata labda bidhaa za matumizi, zile consumables, kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo labda Australia au hata China na kadhalika. Lakini kwa kuangalia umuhimu wa kuwa na uzalishaji wa zile inputs au zile consumables karibu na ilipo migodi, wali develop utendaji ambao uliweza iliibuka sekta ya viwanda ambayo ina support ile migodi. Na kukua kwake kutokana na ile robustness ya kiutendaji waliokuwa nayo na ufanisi waliokuwa nao katika kuzalisha, waliweza kusupply, yani waliweza kukidhi mahitaji ya migodi iliyoko Afrika Kusini. Lakini siku zinapozidi kwenda, of course, uzalishaji katika sekta ya madini South Africa umekuwa ukishuka kwa sababu ya mashapo kuwa aidha yako chini sana au mashapo mengine kuisha kabisa. Zile kampuni zilikuja zina uwezo wa sasa kukidhi mahitaji ya sekta ya madini katika bara la Afrika. Na ukiangalia mahitaji yetu mengi ya kiviwanda ya bidhaa ambazo tunazipata, nyingi tunazinunua kutoka Afrika Kusini, lakini wanapeleka bidhaa zao mpaka Ghana na nchi nyingine za Afrika Magharibi, ambapo wao kuagiza kutoka Australia au kutoka China ni mbali, na katika kimiundombinu usafirishaji inaweza kuongeza gharama. Kwa hiyo sisi hapa tunaweza tuko katika nafasi nzuri sana kimiundombinu. Tuko kwenye location ambayo inapakana na bahari ya Hindi, na ufikaji wa bidhaa zile rasilimali za kuzalisha baadhi ya hizi mahitaji ya migodi zinafika hapa kwa urahisi. Sio tu tunaweza tukakuza tukachagiza ukuaji wa sekta ya viwanda inayosupport sekta ya madini Tanzania, lakini vile vile tunaweza tukawa ni kiini cha uzalishaji wa hizi bidhaa zikatumika katika nchi nyingine nyingi zinazotuzunguka ambazo zinazalisha madini. Nchi kama Zambia, DRC, Congo wanaagiza bidhaa zao na zinatumia bandari ya Dar es Salaam, au wanatumia bandari ya South Africa, za Afrika Kusini au za Mozambique kufikisha mizigo kwao. Kama kuna viwanda viko karibu na katika misingi ya kibiashara labda ya SADC au misingi ya biashara huru katika Afrika, na kwa sasa hivi DRC ikiwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, itakuwa rahisi zaidi wao kununua kutoka kwa mtu aliye karibu zaidi, aliyeko karibu zaidi kibiashara kuliko kwangu mimi nadhani uwezo wa sekta madini kuchagiza ukuaji wa sekta nyingine ni mkubwa mno, ukiachia mbali zile shughuli ndogo ndogo zinazoendelea karibu na mgodi, za mamalishe, sijui viwanda vidogo vidogo na kadhalika, lakini kama nchi tuna uwezo wa kukua na kukuza sekta ya viwanda vikubwa kwa ajili ya kusupport sekta ya madini.
Kuliko kwenda mbali. Afri, maoni ya wazungumzaji wanaosema kwamba sekta ya madini mchango wake katika pato la taifa ni mdogo, unataka kuniambia hawazingatii hilo kwamba inasisimua sekta nyingine na kwa hivyo inapaswa kuangaliwa kwa upana wake
Yes. Maoni yanayosema mchango wa sekta ni mdogo ni matamanio, kwa maana kwamba wana seti ya matamanio ambayo pia hawaiangalii, wanaangalia ile namba ambayo inatokana na madini yenyewe. Lakini kwa Tanzania kwa sasa na sehemu yote ambayo shughuli za madini zinaendelea, mchango wa madini kwenye sekta ni mkubwa. Na je, swala litakuja sasa, inatosha? Ni kwamba hapana, tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Sasa katika kufanya vizuri zaidi ni pamoja na kuchangamanisha sekta ya madini na sekta zingine, lakini pia ni katika hizi jitihada ambazo serikali sasa imekuwa ikichukua kuiangalia ndani zaidi sekta ya madini, kuielewa sekta ya madini. Kwa hiyo tunaweza tukaanzia kwenye kujenga uwezo wa wataalamu ambao wako serikalini, wako kwenye taasisi, kama hivi ambavyo Mheshimiwa Waziri amesema, kuweza kuingia ndani ya makampuni. Kwa hiyo na vile vile kuangalia namna ambavyo serikali pia ikachagiza zaidi ukuaji wa sekta, kwa sababu tuna madini yes, lakini kwa nini sasa hatuchimbi kwenye baadhi ya madini au hatuchimbi zaidi? Maana yake pia serikali inaweza ikarudi nyuma ikaangalia ni vitu gani ambavyo haifanyi sawasawa, au pengine inaweza ikafanya vizuri zaidi kuvutia uwekezaji zaidi, lakini pia katika lile pato ambalo linatokana na madini tukaweza kukapata kikubwa zaidi. Ukiangalia kwenye numbers ambazo zipo za kusema kwamba madini inafika kwenye 9.7 kwenye pato la taifa, ni namba ambayo imekuwa, lakini imekuwa katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na majanga ya COVID na madini sana sana dhahabu ndio imekuwa mchango mkubwa. Nina uhakika hata waziri anaweza akifanya study yake itakapofika sekta zingine za uchumi zinapoanza kukua, kurudi katika hali ya kawaida, tunaweza tukazipitia hizi namba. Lakini cha muhimu zaidi Ni kuangalia ni namna ambavyo jinsi gani sekta ya madini itafungamanishwa na sekta zingine. Kwa hiyo tukichanganua mahitaji ya sekta ya madini, tukaangalia ni namna gani yanahusianisha na sekta zingine, halafu tukaangalia market kwa nchi za jirani, basi tutakuwa tumeweza kukuza sekta kwa kiwango kikubwa zaidi. Na tunaporudi kwenye dhana ile nyingine ambayo mimi nipo ya local content, tunaiangalia ni namna gani itachagiza ukuaji wa viwanda kuliko kuendelea kuagiza bidhaa kutoka nje, tukajenga uwezo wa makampuni yetu ya ndani au kwa kushirikiana na makampuni ya nje kuzalisha hizi bidhaa Tanzania, ili multiplier effect iweze kuwa kubwa, kwa sababu ukijenga kiwanda kwa mfano cha baadhi ya malighafi za kwenye migodi hapa Dar es Salaam, Mwanza na kwingineko, utaongeza wigo ambao serikali inapata wa kodi na utaongeza ajira na vitu vinginevyo. Kwa lazima tuangalie namna gani tunawezesha wawekezaji kwenye sekta ya madini ili tuweze kupata wawekezaji wengi zaidi, lakini namna gani tunafungamanisha sekta ya madini na sekta zingine ili kuweze kuwa na mwingiliano na kukuza zaidi sekta ya madini na sekta zingine.
Labda hoja hiyo niipeleke moja kwa moja kwa Dr. Doto. Dr. Doto, unaitizamaje hoja hii? Ni kwa kiasi gani sekta madini sasa inachagiza huo uwekezaji na kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda ambavyo vitazalisha bidhaa ambazo zitatakiwa sana katika migodi, kwa maana hiyo local content anayosema hapa Humphrey?
Ni kwamba kwanza nawashukuru sana Patrick na mwenzake, wameeleza kabisa ambavyo uchumi wa madini unapaswa kutazamwa. Tutazame kama sekta wezeshi ya sekta nyingine na hasa sekta zinazotumia bidhaa zinazotokana na madini. Achilia mbali ajira na local content, atakwambia mtaalamu wa local content aliyeko hapo, tuko strict, haturuhusu kabisa utaalamu ambao uko ndani ya nchi uweze kuajiriwa, kuchukuliwa na mtu mwingine. Ndio maana utaona katika migodi yote nchini tumeshahama kwenye ule mfumo wa kuona general manager lazima awe mgeni. Sasa hivi ma general manager wengi ni wenyeji, na walioajiriwa kwenye migodi hii tuna 98% wote ni Watanzania. Sasa hawa akishakuajiriwa kwenye mgodi, akishalipwa mshahara wake, akapata mapato yake, atajenga nyumba mahali fulani, atalipia watoto ada yake, atawekeza kwenye kitu kingine na kadhalika. Na hata wachimbaji wetu wadogo na wao wamejaribu kudiversify, kuhama kwenye mfumo wa kwamba shilingi 100 niliyoipata kwenye shimo hilo kesho nairudisha kwenye shimo. Ukienda miji ya Kahama utakuta mahoteli makubwa yote ni ya watu wanaojihusisha na mambo ya madini. Maana yake ni nini? Mfumo wa biashara na wenyewe umebadilika. Ukienda ukaangalia wale wanaosafirisha mafuta, cyanide na kadhalika, wote ni makampuni ya ndani ambayo yamepata contract hadi kwenye mining. Zamani mgodi ulikuwa unachukua kampuni ya kumchimbia inatoka nje ya nchi. Leo ni Watanzania wenyewe, na nao mfano wa Mtanzania mmoja ambaye amepata mkopo kutoka NMB, amenunua vifaa, amepata contract ya bilioni 23 ya kuchimba kwenye mgodi fulani. Yote hii ni linkage. Hakuwa na hii biashara mwanzoni, sasa hivi ana biashara nzuri ya kufanya. Hata mgodi ule ukisha, vile vile mitambo alionayo ataitumia kwenye ukandarasi wa kujenga barabara, kujenga majumba. Umeshamtoa kwenye hali fulani aliyokuwa nayo, amekwenda kwenye hali fulani kwa sababu ya uwepo wa sekta ya madini. Kwa hiyo mtazamo wetu ni lazima tuhame kwenye kuangalia tu kodi kwenye sekta yenyewe. Mimi naamini kwamba hata tungesema mrabaha na kodi tunakusanya kiasi fulani, hiyo sio muhimu sana. Muhimu ni sekta hiyo inasisimua vipi watu wengine kujihusisha na kuondoka kwenye umaskini. Leo tunazungumza wachimbaji wadogo wanachangia 40% ya mauzo yote ya madini hapa nchini. Hebu nikuulize tu swali dogo, unadhani hizo 40% zote ni kwamba wanapata hizo pesa tu wanarudisha kwenye madini? Hapana. Ni kwa sababu hawa nao wamebadilisha maisha yao. Maisha yao yamekuwa bora zaidi kuliko ilivyokuwa. Wako wanaokosa, lakini wale wanaofanikiwa maisha yao yanakuwa bora zaidi, wanasaidia familia zao na tunapunguza kwa kiwango kikubwa umaskini.
Dr. Doto, nakushukuru. Ngoja nirudi hapa kidogo. Kuna hoja ambayo Dr. Doto alisema katika yale maelezo yake awali, nikatamani kuifahamu kwa undani kwa jicho la uchambuzi, ninyi kama wadau katika sekta. Serikali sasa hivi inahakikisha ina uwakilishi kwenye bodi kwa wawekezaji. Natamani kujua, nafikiri tu mwekezaji lengo lake ni faida, na leo kuna watu ambao wamewekwa na serikali ndani ya mfumo wa usimamizi. Unadhani wanaweza kuwa na sauti kiasi gani ya kufikia maamuzi, Humphrey?
Kwanza kwa sasa watu walioko kwenye Makampuni haya madini yanatokana na mabadiliko ya sheria ya mwaka 2017, sheria ya madini ya mwaka 2010 ambayo ilibadilishwa mwaka 2017 na kuweka kwamba serikali itakuwa na free carried interest ya asilimia 16. Mojawapo ya condition katika hiyo free carried interest ni kuwepo na board members katika kampuni ile ambayo itaundwa kati ya mwekezaji na serikali. Ndicho ambacho kimetokea kwenye kampuni ya Barrick ambako wameunda kampuni inayoitwa Twiga Minerals ambayo serikali ina asilimia 19 na mwekezaji Barrick ana asilimia 84. Imefanyika pia katika makampuni yote hata yale ambayo wiki mbili zilizopita serikali ilisaini kutengeneza makampuni ya Kitanzania ambayo ni joint venture kati ya Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwekezaji. Sasa serikali katika hizo kampuni zinazoundwa Tembo, Nickel, Twiga Minerals, Kudu, Duma, Faru na mingineyo, serikali ina asilimia 16, lakini pia imeteua board members. Sasa board members ni haya makampuni ya Kitanzania ambayo yapo hapa. Ni kwa namna gani wana ufanisi, kwa namna gani wana uelewa wa kuleta mchango chanya na kuleta matokeo, nadhani ni jambo ambalo tunabidi tulifanyia assessment ili tuweze kuona, kwa sababu swala si asilimia 16 peke yake. Swala ni kwamba asilimia 16 hii itatokana na nini, lakini board members ambao wameteuliwa kwamba wameleta mchango gani, ni swali ambalo litahitaji kulifanyia tathmini ili kuona matokeo, roles zao, uwezo wao na namna ambavyo wanashiriki. Pia asilimia 16 hizi nadhani ziko chini ya ofisi ya msajili wa hazina, yani Treasury Registrar. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia uwezo wa ofisi yetu ile kusimamia ushiriki wetu wa Tanzania kwenye sekta ya madini. Hilo ni la muhimu sana ili kuweza kuwa na mchango wa board members wenye tija.
Patrick, unataka kusema kitu kwenye hoja hiyo kabla sijarudi kwa waziri?
Naam, kwangu mimi nadhani kuna hoja ambayo Profesa Kitila Mkumbo alimention mwanzo, na labda nisingetaka kupivot sana nje ya ile hoja kwa sababu aliongea kuhusu ushiriki wa serikali katika kumiliki. Lakini cha muhimu ni kwamba katika ile dhima nzima ya uwekezaji kwenye sekta ya madini na level ya control ambayo board member anaweza akawa nayo pia inatokana na, ukiachia mbali free carry interest ambayo ameongelea Humphrey ambayo ipo kwa mujibu wa sheria, lakini pia ni kwa kiasi gani serikali kupitia makampuni yake tanzu inashiriki katika kuwekeza kwenye aidha mtaji au kuchangia rasilimali ili kuongeza nguvu ya kura zake kwenye board na uwakilishi wa bodi vile vile. Lakini ni muhimu sana kuangalia pia hiyo nasema quality ya board members wanaowakilisha hisa za serikali kwenye hizi kampuni, kwa sababu tuongee ukweli, level ya uzoefu na taaluma kwenye sekta ya madini, masuala ya kisheria na usimamizi wa makampuni ya uchimbaji ya wenzetu iko mbele sana, kwa sababu wamekuwepo kwenye game kwa muda mrefu. Na sisi hapa tunaelekea huko, lakini tunahitaji kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba hata wale ambao wapo, tumekuwa kwenye sekta ya uchimbaji kwa sekta binafsi kwa zaidi ya miaka takriban 20 sasa.
23 sasa.
Tunaongea zaidi ya miaka 23. Kuna kiasi kikubwa sana cha taaluma ambacho kimezalishwa hapa nchini, na baadhi ya wataalamu ambao wamezalishwa katika kipindi hiki cha sekta binafsi kudominate uchimbaji wa madini, wengine wameenda hata kufanya kazi nje na wakawa na mafanikio makubwa sana katika usimamizi wa biashara ya uchimbaji. Kwa hiyo wale watu tunawarudisha vipi kuhakikisha kwamba wanashiriki moja kwa moja katika kukaa kwenye hizi bodi, waweze kuwa na jicho la kitaalamu na isiyo tu uwakilishi kwamba tuna jina la Mtanzania, lakini kwa vile vile na uwakilishi ambao unaweza kuchallenge baadhi ya maamuzi na kuweka contribution ambazo zinaweza zikawa na hoja, na hata wale wakiangalia wanasema kweli tulichokisikia kina substance.
Naam, na labda nikumbushe tu wakati ukihitimisha hotuba yako pale na kujibu hoja za baadhi ya wabunge ulisema umepokea pongezi lakini kwa tahadhari. Na hiki ndicho ambacho wazungumzaji wangu hapa pia wanatahadharisha kwamba tunaweza kujivuna kwamba tuna uwakilishi katika board members kwa wawekezaji, lakini kwa kiasi gani wana utaalamu, kwa kiasi gani wanauelewa, kwa maana ile capacity ya kuielewa sekta ni jambo jingine. Nisikie maoni yako kwenye hilo.
Kwanza kuna ishu mbili. Kwanza ilikuwa ni uwepo wa mfumo.
Ambao haukuwepo. Mimi nilidhani kwenye eneo la mfumo serikali inapaswa kupongezwa kwamba sasa kuna mfumo kwenye bodi, kuna watu na wale watu wanasimamia preferential shares, share ambazo kwa kweli zina nguvu kubwa. Sasa ishu ya pili ni watu wenye uwezo. Mimi nilidhani tuanze na hilo kwamba hatukuwa na huo mfumo, na wazungumzaji kwa kweli wangezungumza fairly, hasa ambao walikuwa wanatoa maoni yao wangezungumza fairly kwamba walau kuna mfumo. Sasa twende kwenye ishu ya watu tunaowapeleka kule, je, wana uwezo? Mimi nasema kwamba wale waliopo tunaamini wana uwezo, lakini tunaendelea kufanya tathmini ya karibu kuona uwezo wao, wana uwezo kiasi gani wa kuchambua haya mambo kwenye vikao vyao vya bodi. Lakini mwisho wa siku hata kwenye management kuna watu ambao tunawateua na wengine tunatoa approval sisi kama serikali. Si kama zamani kwamba hata ukitaka kubadilisha financial model unafanya wewe peke yako mgodi. Hapana. Sasa hivi ni lazima tufanye joint financial model. Unajua mahali pengi ambapo tunapoteza sana ni wakati wa kufanya modeling. Ndiko ambako mtu anaweza akaweka namba anavyotaka, lakini sisi tunahitaji kuona realistic. Nitakupa mfano mdogo. Huko nyuma kampuni moja, na mimi sitaki kutaja makampuni, ilitaka kubadilisha plant, ikanunua mtambo ambao umekwisha kutumika, na ilichofanya ni kupaka rangi na kuleta hapa ndani, na ikauchaji kwa bei ya mtambo mpya wakati ulikuwa used. Na iliwezekana kwa sababu tu moja, hatuko kwenye board; mbili, manunuzi yote wanafanya wenyewe. Sasa marekebisho ya sheria yaliyofanyika, hata hayo manunuzi wanayonunua ni lazima yawe approved au lazima yathibitishwe na Tume ya Madini. Kwa mfano, unataka kununua spare part, unatuambia nimepata wanunuzi wamekoti kwa kiwango hiki. Kazi ya Tume ya Madini, na tuna kitengo kabisa cha MATID ambacho kazi yake ni kuangalia market yenyewe kwenye dunia bei ikoje, na kama kuna source yenye bei nafuu tutakwambia hii ni bei kubwa, kwa hiyo nenda kwenye bei ndogo. Jambo hili ni kubwa na wenye makampuni wanalalamika, wanasema sasa serikali mmehama kuwa wasimamizi wa sekta, mmekuja kuwa waendeshaji wa migodi. Tunafanya hivyo sio kwa nia yoyote mbaya, kwa sababu ukizubaa utakuta tunachukua gharama kubwa za uendeshaji ambazo sio halisi. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba ishu ya kwanza ni kuwa na mfumo, ishu ya pili ni kuwa na watu wenye uwezo watakaokaa kwenye ule mfumo ili lile ulilokusudia liwepo liweze kupatikana. Sasa tutafanya tathmini tuangalie inakuwaje, lakini so far kwa wale wajumbe tulionao kwenye bodi hizi tulizopeleka, kwa kiwango kikubwa wanatusaidia wizara kutuambia angalieni hili. Hata masuala ya fidia tu wakijadili kwenye bodi, kwa sababu wao ni waajiriwa wa serikali, ni lazima wafike mahali watuambie, jamani, hili jambo la fidia hapa kuna mkwamo, tusaidie tufanye hivi, hiki kimekuwa hivi, wananchi watalalamika. Haya yote zamani usingeweza kuyapata kwa sababu huna watu kule ndani. Kwa hiyo tuanze, mfumo upo, watu tutaendelea kufanya tathmini kama alivyosema mwenzangu hapo, kuona wale watu wenye uwezo, na nataka niwape assurance. Serikali inatafuta watu wenye uwezo kwenye sekta kwa ajili ya kuwaweka kwenye hizo bodi, ambao wakiingia huko kwenye bodi wanazungumza na mwekezaji kwa namna ile ile na weight ile ile. Hatupeleki mhudhuriaji, tunapeleka mtu wa kwenda kuiwakilisha serikali kwenye makampuni ambayo tunaubia. Tungepeleka mhudhuriaji, tungepelekana marafiki tu, lakini mfumo wa kuwapata watu serikali inaufanya kwa karibu, kwa kuangalia uwezo wa mtu na aweze kuleta tija kwenye bodi hizo.
Ni kwa kiasi gani unadhani huu mfumo ambao angalau tayari upo na unakiri kwamba wawakilishi wa serikali wana ufanisi? Nataka kuangalia asilimia kubwa katika maelezo yake ya awali ya watumishi katika migodi ni wazawa, lakini ni kwa kiasi gani wazawa hawa na mfumo huu unawatetea kupata kipato kizuri ukilinganisha na wachache wageni ambao mara nyingi tunasikia wanapata mabilioni ya fedha, wakati watumishi wazawa ambao tunawaamini pia wakiambulia vijisenti. Unapata hoja yangu hiyo?
Nimeipata. Sasa hili jambo lina mjadala mkubwa. Kuna mtu anakuja anaajiriwa kama expatriate au mtaalamu maalum wa taaluma fulani, ni lazima alipwe kulingana na utaalamu wake, hatuwezi kukataa hiyo. Na kwa sababu na sisi tunao wataalamu wengi wa Kitanzania wako Australia, wako Congo, wanalipwa mishahara ile ile kama expatriate. Jambo la maana ni kwamba ujuzi wa aina fulani ulioko hapa ndani au kazi inayofanywa na Mtanzania aliyeko hapa ndani, ujuzi huo huo ulipwe sawa na mgeni.
Course mgeni atakuwa na tofauti kwa sababu pia anatoka mbali, lazima pia mwajiri aangalie kwamba huyu anakaa mbali na familia yake, amcompensate ili aweze kukaa hapo afanye kazi vizuri. Lakini muhimu ni kwamba ujuzi uliomo ndani ambao tunao hauwezi tena kuchukuliwa na mgeni kwa sababu uko ndani, na kama haupo basi yule anayekuja ni lazima apewe kwa kipindi maalum wakati anajenga uwezo wa ndani wa kutengeneza mtu atakayekuja kuchukua nafasi yake, na hilo ndio tunalolifanya. Tulienda kwenye mgodi mmoja tukakuta tofauti ya mgeni kwenye section ile ile ambayo wenyeji wanafanya. Tukakuta wanatofautiana mishahara zaidi ya mara 12. Tukaambia mgodi hii haiwezekani, ni lazima tufanye review. Na wanaotusaidia kujua hiyo, moja ni Watanzania ambao wako kwenye management, lakini pili Watanzania wale ambao wanafanya kazi. Na ule mgodi ulifanyia kazi na kurekebisha hiyo kasoro. Sasa tutaendelea kuwa tunafuatilia kwa karibu, na sisi tuna kitengo maalum kinachofuatilia mambo yote kwenye mgodi. Kwa kweli tunakuwa tuko ndani, na kila mgodi tuna afisa ambaye tumemstation anaitwa MRO, Mining Residence Officer, ambaye yuko pale pale ndani na ofisi yake iko pale pale ndani. Hata wakati wa uzalishaji yuko mle mle ndani. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa, kwa sheria hii tulivyofanya marekebisho, imeipa serikali mamlaka ya kujua mambo yote yanayokwenda kwenye mgodi tofauti na huko nyuma. Kwa hiyo hilo la mishahara na tofauti tunaliangalia kwa namna hiyo, lakini tusipuuze kwamba kuna component ya expatriate ambayo ni lazima pia tukubali kwamba ina bei ya juu kidogo au ina gharama ya juu zaidi kuliko ambayo ni non expatriate.
Humphrey, wewe mtaalamu, mshauri wa masuala ya local content. Kwa maneno machache, kwa mtu ambaye akisikia neno local content, neno la Kiingereza tulijaribu kutafsiri kwamba ni ule uwakilishi, ushiriki wa Watanzania katika sekta, kwa maana ya kutoa huduma na kuuza bidhaa, sio? Kuna changamoto yoyote ya kimiongozo ambayo unadhani inapaswa kuangaliwa hasa katika bajeti hii kwenye hilo eneo?
Tunapozungumzia local content tunaangalia vitu vitatu. Awali ya yote imeletwa na kwamba mchango wa sekta ulikuwa unatokana na kodi na mirabaha haukuwa mkubwa. Kwa hiyo serikali ikaonelea ni namna gani itaongeza mchango wa washiriki wa Tanzania ili pato la madini liwe nje ya ile pato la asili. Kwa hiyo ikaongeza shughuli tatu kwenye local content. La kwanza ni uongezaji thamani wa madini yenyewe hapa Tanzania, yani in country value addition, manunuzi yani procurement na ajira. La ajira tunaenda vizuri kama waziri alivyolisemea. La manunuzi pia namba zimeenda vizuri sana kulinganisha na ilivyokuwa siku za nyuma. Migodi mingi inaripoti namba ambazo ziko kwenye asilimia 60, 70 inafanywa na Watanzania. La hili
Yaani kwa maana kuuza mchicha, nyama, nini?
tena sio tu mchicha na nyama, tunazungumzia sasa uuzaji wa vitu vile core critical kwenye uchimbaji uchimbaji bidhaa zile hasa zinazotumika. Kwa mfano cyanide ambayo inatumika kwenye uchenjuaji. Makampuni ya Kitanzania tayari yanatoa hizi na baadhi ya consumables zingine, kemikali na nyinginezo. Lakini pia kwa upande wa huduma kuna makampuni yanatoa huduma za kikandarasi. Kwa mfano leo hii mgodi wa Shanta wa Singida ambao ndio umeanza uzalishaji hivi karibuni, asilimia kubwa ya wakandarasi ni wakandarasi wa Kitanzania. Ni wakandarasi ambao wamejengewa uwezo tangu wakati ule wa miaka ya tangu migodi ilipoanza, sana sana kati ya 2010 na 2015 kumejenga uwezo mkubwa kwa wakandarasi wa Kitanzania ambao sasa hivi wanafanya kazi kwenye migodi. Hatuwezi kuondoa wote kwa sababu lazima tuingiliane, tunahitaji utaalamu bado, lakini kwa kiwango kikubwa inafanyika. Sasa katika haya masuala ya local content kuna changamoto, yes, changamoto bado zipo, na ndio maana lazima tushukuru kwamba serikali ilikuja na kanuni hizi mwaka 2018 kwa sababu sasa inatoa miongozo namna ambavyo huduma au shughuli zitafanyika. Lakini katika hii miongozo kuna maeneo yanatakiwa yaangaliwe ili kuleta ufanisi zaidi katika local content. Nyuma kule tulikuwa makampuni ya migodi yalikuwa yananunua kwa makampuni ya Kitanzania kupata kibali au tunasema social license to operate. Lakini sasa hivi ni kwa mujibu wa sheria. Kwa kuna maeneo ambayo inabidi sasa yaangaliwe kwenye zile sheria na kanuni ili kupunguza ule urasimu, kupunguza michakato ili kuweza kufanya process ikawa rahisi zaidi, kwa mfano ya kufanya manunuzi, Kwenye swala la uongezaji thamani Tanzania, nadhani hilo litafanyika vizuri zaidi kutokana na kuimarika kwa baadhi ya vitu vingine kama miundombinu, umeme na kadhalika. Lakini kwenye hili la manunuzi, tukiangalia baadhi ya kanuni ambazo ziko ndani ya uwezo wa waziri, baada ya muda ifanyike assessment kuangaliwa yale maeneo.
Kitu gani specifically ambacho nadhani kinapaswa kuangaliwa kwenye hiyo sheria, kanuni ya manunuzi?
Kwa mfano sisi kwenye ushauri wetu huwa tunaona mchakato wa manunuzi umekuwa ni mrefu sana. Umekuwa ni mrefu, unahusisha pia taasisi kwamba za tume, much as tume inatakiwa kuangalia, lakini inatakiwa iangaliwe jinsi ambavyo itajenga ufanisi, kwa sababu hata Mheshimiwa Waziri mwenyewe wakati anafanya submission yake ya budget, kuna watu waliona namna ambavyo STAMICO inaathiriwa na process ya manunuzi ilivyo ndefu. Kwa ile process ya manunuzi ikiwa ndefu inaathiri baadhi ya maamuzi na operations za migodi. Kwa hiyo ni muhimu kuiangalia ni namna gani hizi kanuni pamoja na kwamba zinalenga kuwezesha Watanzania kushiriki.
Unaweza ukanipa mfano kwa mtu wa kawaida kuelewa?
Mtu wa kawaida kuelewa. Kwa mfano naweza nikasema kwamba ule
Wewe mtoa huduma unataka kununua kitu fulani, hebu niambie kidogo.
mtoa huduma anataka kwa mfano naweza nikatoa mfano hai kabisa kwenye hili hapa ni kwamba makampuni yote yanayotakiwa kutoa huduma kwenye migodi yanatakiwa na kitu kinachoitwa local content plan. Sisi tunashauri kwamba makampuni yale ya Kitanzania ambayo kabisa ni ya Kitanzania si lazima yawe na hizo local content plan, kwa sababu tunazungumzia makampuni ambayo kwa asili ni ya Kitanzania kabisa. Kwa hiyo ila makampuni yote ambayo yanatoka nje, yani foreign companies, ni lazima ziweze kuwasilisha hizo local content plans ambazo zitaonyesha namna gani wataweza kufanya localization kwa shughuli zao. Lakini kwenye ule mlolongo wa manunuzi sasa, muda ambao unachukua, kwa sababu kuna ukiwa unafanya ule mchakato wa manunuzi, kuna siku kama 33 hivi, hizo siku unakuwa unawasiliana na serikali katika ule mchakato wa manunuzi. Kwa hiyo hizo siku bila kuwa specific, naweza ningekuwa na zile kanuni hapa ningeweza kuzionyesha namna gani zinaathiri hizo siku zikaangaliwa, ili tuangalie lengo kuliko mchakato wenyewe wa kufikia lengo.
Mheshimiwa Waziri, umesikia hoja hiyo. Sheria ya manunuzi imekuwa ikilalamikiwa katika maeneo mengi, lakini sasa kwenye madini pia inajitokeza katika sura kama hiyo na inaathiri hicho tunachokitegemea sana cha ushiriki wa Watanzania kwenye sekta.
Kuna sheria ya manunuzi ya umma na ambayo ndiyo ina especially STAMICO inamwathiri kwa sababu yeye lazima afuate sheria hiyo ambayo Mheshimiwa Rais alishatolea maelekezo kwenye taasisi zote ambazo zinafanya biashara, sheria hiyo iangaliwe na Wizara ya Fedha wanaipitia. Sasa local content plan na muda wa manunuzi, kwamba labda local content plan tuitumie tu kwa mtu ambaye anatokea nje na wa ndani tumwache. Inawezekana tukafanya hivyo, lakini tufanye kwa tahadhari, kwa sababu mimi kwa uzoefu tulioupata hapa na wenzangu ni kwamba unaweza ukawa unamwona local content amekuja mtu anaitwa Faraja John na kampuni ni Faraja John, lakini ukweli ni kwamba wala hiyo biashara haifanyi, ila tu anatumia utanzania wake kusecure contract halafu anamuuzia mtu mwingine. Na nitakupa mfano mdogo wa mtu ambaye biashara yake basically kabisa ni mtu anayefanya kazi za kuuza maduka, vifaa vya ujenzi, lakini imepatikana contract ya drilling. Sasa kuna watu ambao ndani humu wana kampuni zao wanatafuta hizo kazi za drilling, wana rig machine, wana watu wamewaajiri na kadhalika. Sasa hawa wanakosa hiyo nafasi kwa sababu kuna mtu mwingine yeye hana rigi, hajawahi kufanya hiyo kazi, ila anasubiri kupata tu ule mkataba. Akisha kuupata mkataba, anaenda ana rafiki yake labda yuko Australia, anamwambia bana, njoo nimepata mkataba. Utamuona ni Faraja, lakini nyuma yake kuna mtu mwingine. Matokeo yake ni kwamba utapata watu hapa, mimi sitaki kutumia hilo neno, ni watu kati, lakini mtu halisi yuko nyuma. Sasa kwenye local content plan tunayoomba, tunafanya evaluation ya kuona wewe unafanya shughuli gani na katika kipindi hiki unachoomba hii kazi utafanya kwa namna gani, na lengo pia ni kuwashauri, kwa sababu pamoja na mambo mengine kitengo chetu cha biashara ya madini kina kazi ya kuwashauri wafanyabiashara. Watu wengine labda yuko kwenye kazi ya ujenzi tu, hajui kwenye uchimbaji kuna nini. Tukisha kuona hizo plani, tutaona pia wapi kuna gap, na tunafanya nao mikutano mbalimbali wale wanaohusika.
Mwanza, tumefanya Arusha, tulifanya Dar es Salaam. Tunawaita watu wote ambao wanafanya kazi za surprise, tunawaambia jamani, tunakuwa na kliniki kabisa. Hamuwezi kupata kwa sababu mna hiki, mna hiki, mna hiki, mna hiki. Lengo ni kumfanya yule ambaye anafanya biashara hiyo apate kazi ya kufanya. Unampa mtu kazi ya kusupply cyanide kwa sababu anafanya hiyo kazi ya kusupply cyanide, mwisho wa siku ajenge kiwanda cha kuzalisha cyanide. Usimpe mtu ambaye anafanya biashara, labda tuchukulie anafanya biashara ya media kwa mfano, Faraja anafanya biashara ya media, halafu unampa kazi ya kusupply cyanide aenda akatafute mtu mwingine. Ni kweli ana uwezo wa kubadilisha biashara akahamia kwenye cyanide, lakini kwa kipindi hicho kuna watu wako pale wana mtaji wameshawekeza, hawana mahali pa kufanyia biashara, lazima uwape kipaumbele wale ambao wamekwisha kuwekeza kwenye hilo eneo waweze kukua zaidi. Na ambacho nakubaliana nao, muda wa manunuzi unaweza kuwa mrefu, lakini kanuni yetu inampa mamlaka kuomba waiver kama ana jambo ambalo linahitaji uharaka wa aina fulani na tume ikaona ni kweli labda kuna dharura, ninatenda hii jamani, hapa nilipo nina mkwamo wa namna hii, na tumeona kuna mahali pengine ambako tumewapa waiver wakafanya manunuzi kwa haraka, kwa sababu tunaona kabisa kwamba hiki akichelewa kitaathiri production. Na la mwisho ni kwamba tunajaribu kutengeneza template ambayo itakuwa kwenye website soft copy, ambayo kila mtu atajaza tu information tunazozihitaji mle ndani, ana submit na kuwepo, atakuwa amekuwa ameonekana kama amesha submit hiyo local content plan.
Nakushukuru sana, na msimamizi wa matangazo ananitahadharisha kwamba wakati wangu unaelekea mwisho kabisa, lakini nisiliache hili ambalo pia tumelisikia bungeni, Mheshimiwa Waziri, kwamba waziri mmoja alisema kwamba ushauri wa kishujaa unaleta kicheko, lakini ule wa kitaalamu una machungu fulani hivi. Anasema ushauri umesababisha tumejikuta tumeanguka katika kesi. Sasa hivi tunazo kesi tatu za kimataifa zinahusisha masuala ya madini. Tuko katika hali gani sasa hivi kama taifa kwenye hilo eneo?
Kuna mambo mengine mnaamua kama sheria, mnatengeneza sheria, bahati mbaya zinakuja zinajikuta zina athari fulani kwetu, na sisi sio wa kwanza. Ukiangalia nchi zenye mashauri mengi zote karibu nyingi ninazozifahamu, na mimi nimebahatika kuwa mwenyekiti wa nchi zinazozalisha almasi Afrika zaidi ya nchi 20. Nimekuwa mwenyekiti kwa zaidi ya miaka miwili. Tukikutana hata kwenye Minister Councils utaona kila nchi ana kakesi kake, ICSID na nini. Si jambo jipya kwenye biashara, kama ambavyo iko biashara, mahakama ya biashara hapa nchini ambako watu wanatofautiana. Muhimu ni kwamba ni lazima utunge sheria ambayo itaongeza confidence au imani ya wawekezaji kwenye nchi yako, na hilo ndio tunaloliangalia. Kulikuwa na sababu ya waliotunga sheria wakati ule kwa nini waliamua kufuta retention license, lakini kulikuwa kwa kweli na pengine tulitakiwa kuangalia kwa undani zaidi kabla ya kusema tunazifuta moja kwa moja, na hili limetufikisha hapo. Lakini tunafanya majadiliano kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na wakili wa serikali. Sitaki kusema mchakato umefikia wapi kwa sababu wenye uwezo wa kusema hivyo wapo, lakini nachotaka kusema tu kwamba ni muhimu kama nchi kusema kwamba hapa tuliteleza au hapa tusahihishe au hapa tuimarishe ili muweze kupata kilicho bora zaidi, kwa sababu serikali hii ndugu mwandishi, inatokana na wananchi. Wananchi wakiwa na kilio kwenye jambo fulani, wakaona hapa hatupati manufaa, watakuja kwa serikali na serikali itaenda kwa bunge, bunge watatunga, kwa sababu wale ni wawakilishi wa wananchi. Na mwisho wa siku kama kunatokea tatizo, basi tunatafuta namna ya kulirekebisha. Na nitatoa mfano. Kwa mfano hivi tulikuwa na MDAs ambazo ni Mineral Development Agreements nyingi tu, ambazo ndani tuliweka misamaha mingi sana ya kodi. Matokeo yake wale tuliowapa hizo MDA walichimba mpaka wakamaliza, hawakuwahi kulipa kodi za mapato. Sasa Watanzania wanalalamika, wanasema tunaachiwa mashimo na hapa tunaweza kufanya wenyewe au hapa tufanye nini? Kwa hiyo kazi ya serikali ni kwenda kuangalia na tukichukua muda mwingi kumlaumu nani alikosea, nani alifanya hiki, tuta miss point, kwa sababu hata hivyo ilifanyika kwa nia gani? Na mimi ninachozungumza ni nia. Nia ilikuwa ni nini hasa? Tulikuwa tunataka kuaddress nini? Na kwa hiyo hayo mambo ya mashauri yanaendelea kwa taratibu zake, sitaki kuyasemea. Lakini moja, kwa sababu ninaona una dalili ya kutuaga hapa, nilitaka nitoe sijui kama nitapata nafasi nyingine, lakini nataka niwapongeze sana sana Watu wengi ambao wanafanya uchambuzi wa masuala yanayokwenda ya kisheria na kadhalika. Mfano ndugu yangu ambaye uko naye hapo Simba na taasisi yake wanafanya uchambuzi mzuri sana. Watu wa FB Aton ambao wamekuwa wakifanya uchambuzi wa sheria za madini, na mimi nilivyoona kuna watu wanasema kabisa hadharani kwamba mnaingia kwenye mikataba hamu hata kwenye bodi. Nilitamani hata wangevisit tu hizo literature kidogo, kama hawaamini za kwetu wangeona sheria zetu zinasema nini. Lakini unachukua mtu anatoa mfano wa kulinganisha ubia kati ya Buckreef na serikali, anafananisha na free carried interest. Hizi ni treatment mbili tofauti kabisa. Hii ni state participation, na nilisikia dhana moja inayozungumzwa ya state capitalism. Actually state capitalism kwa misingi yake ni pamoja na kufanya hiki tunachokifanya kwamba serikali ni lazima ishiriki. Tumetunga kanuni maalum kabisa inaitwa State Participation Regulation na frame na MEMAT pamoja na shareholders agreement tumezifanya kama schedule kwenye hiyo kanuni kwamba mfumo wetu sasa kama nchi tunakwenda hivi. Sasa ni waombe wa Tanzania wasiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Rais ndio kinara wa kuvutia wawekezaji hapa nchini na ndio kinara anayetaka wawekezaji wafanye kazi katika mazingira rahisi sana, na kazi yake ni kuwalinda Watanzania waweze kupata manufaa. Wale wakubwa wawepo, wakati wawepo na wadogo wawepo, na ukishakwisha kuwajumlisha wote hawa utakuta sekta inakuwa na inaacha manufaa makubwa zaidi. Na tulikuwa zamani tunachimba tunapeleka madini kwa watu, leo tutaanza kuzalisha viwanda vya kuprocess haya madini. Na mtu anazungumza hizi maabara hamzijui au madini yanayochimbwa mnayajua au hamyajui. Nataka niseme tunayajua kwa uhakika, tunajua na bei zake, tunajua na kazi zake, na hata maabara za kujenga kwa ajili ya haya madini mkakati. Juzi tumetoka kupeleka timu Australia ambayo itakuja kampuni itakayokuja kujenga maabara na refinery pale Kahama. Tumeenda kujiridhisha wenyewe na kuona namna gani setup itakavyokuwa. Niwatoe wasiwasi wa Tanzania kwamba sekta ya madini iko salama mikononi mwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi wasaidizi wake tunachukua maelekezo yake kwa uzito wa aina yake ili kuwapa manufaa wa Tanzania.
Asante sana. Ni Dr. Doto Biteko, waziri wa madini, akishiriki nasi katika Mizani ya Wiki. Nikushukuru sana Humphrey Simba, mdau wa sekta na pia mshauri wa masuala ya local content. Asante sana kwa kushiriki nasi.
Asante sana.
Nikushukuru sana Patrick Nanyaro, mtaalamu wa masuala ya fedha katika sekta ya madini. Nakushukuruni sana kwa kuwa nami katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea. Hoja kubwa leo katika Mizani ya Wiki imekuwa ni sekta ya madini na yote yanayohusika, kwa maana ya kuangalia mambo gani yakifanyika tunaweza kuiona sekta yenye tija kwa faida ya Mtanzania wa sasa na kizazi kijacho. Asante kwa kuwa nasi.